Mhm.
Basi nikawa nimemweka moto kiasi hicho. Mwanangu nikamwambia kausha, usimwambie kama mimi nipo.
Sawa, tuendelee.
Kweli. Natoka sasa pale, yule bingwa ikabidi sasa apandishe town na kuchukua na hela.
Mm.
Tukapandisha wote sasa. Tumekuja wote, tumefika wote, tumefika pale mitaa ya Fox. Tumefika pale mitaa ya Fox, mimi nikamwambia bwana, wewe kachukue hela. Alafu mimi naiweka hapa simu yangu chaji. Baadaye nitaipitia. Umenisoma vizuri? Nikipitia ila mimi na wewe tutakutana Kachaini, njoo Kachaini pale, unanipitia mimi, afu tunarudi wote huku.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri? Tunarudi wote hapa, mimi napitia simu yangu Fox hapo, tunaingia Faraday, tunachukua ndinga, tunaondoka mtaani.
Mm.
Basi mwamba kaenda kachukua hela vizuri, dogo janja. Kuchukua hela vizuri, mimi nafika pale Kachaini, naazima simu ya janki mmoja tu, natia namba za mzungu tena pale, naruka hewani. Kliki, oya vipi, uko wapi? Mimi niko nyuma hapa Sheli, ananielekeza sasa alipo. Niko nyuma hapa Sheli.
Mm.
Nikamwambia, kwa nini umeondoka hapo? Kwa tatizo nini mpaka mimi nimekuacha ndani, umetoka? Nikamwambia, usitaki kujua. Wewe unajua kimenikuta kitu gani mpaka nimetoka nimekuja kukaa huku? Nikamwambia njoo huku nyuma, ananielekeza sasa mimi. Njoo huku nyuma kwanza. Naenda kule nyuma, naanza kuwashiwa moto. Si unajua zile. Ulikuwa wapi? Si mimi mpaka umezima simu. Naambia wewe sikiliza. Mimi nimepewa. Nafika pale tu naambiwa kwamba hapa yule Govinda kaja. Sio umesoma. Na mimi sasa nikawa nimetulia kabisa, yule Govinda katumia by force, yani sema kama kakuteka yani, ndivyo nilivyokuwa nafikiria mimi.
Mm. Kwa kuteka mimi.
Umeona? Na muda ule ule na mimi nataka sasa ndo nipige simu ili niweze kuimprove kama kweli mzima au vipi au imekuwaje. Umeona simu yangu mimi ikawa iko low, betri low mpaka haipigi yani. Ikawa imezima. Hapa yenyewe tunapoongea nimeiacha Fox pale kwa watoto wa KTA pale inachajiwa.
Mm.
Tukirudi ndio tutaipitia. Sasa ndo unanipigia wewe simu sasa hivi hapa unaanza kuniambia oh baba hii sijui uko na mambo yako unafanya sijui nini. Mambo yangu mimi sina, na hapa yenyewe tunavyoongea kuna mteja nishapata wa uzito ule wa 50. Nataka ile kazi yote tuiuze jumla, tuachane na ile kazi hela tujue tunafanya nini.
Mm.
Sijui umesema tutafute biashara nyingine tujue tunafanya nini. Basi samahani basi mimi kabidi tena bali mambo asiwe mengi huku namsikiliza yule dogo. Dogo sikaenda kwake tu kuchukua hela Aje na nini tukusanyane pale turudi zetu mtaani.
Mm. Mm. Mm.
Basi. Oh basi maybe yeye please please ikabidi ni apologize pale na nini akawaamini, lakini nikamwambia tu utaamini twende tutakapofika. Akawa hajaamini basi. Mara yule dogo janja anakuja pale, kazunguka zunguka pale, mimi ikabidi nije kwa huku namuona dogo anapiga piga misele. Nikampiga uruzi pale. Vipi mwanetu? Akaniambia bwana buy order ni fresh. Nikamwambia basi poa. Twenzetu kama hivi tushuke chini. Yaani namuonyesha kwa ishara sasa. Tushuke chini kwa sababu siku huwaga hatupendagi ile gozi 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 tuongozane ongozane, si unajua zile.
Mm.
Nikawa nimempa ishara tushuke chini moja kwa moja, poa. Tunashuka mdogo mdogo huku tunaelekea sasa Fox pale. Tumefika Fox pale kwenye kibanda kile cha watoto wa KTA pale, akawa ananisikilizia pale sasa nije mimi mwenyewe mlengo wa simu. Nafika pale sasa mimi na bibi sasa mlungu. Nafika pale nikamwambia simu yangu si hapa unaiona, imezima chaji, umeona bwana ndio mazingira ndio iko hivyo. Na dogo mwenyewe huyo hapa naikwambia. Sasa tunapotoka pale Fox pale kwanza ilipita golf. Tumesimama kwenye kile kiduka, niko mimi, nilikuwa na yule dogo ambaye anataka kununua uzito 50, niko na demu wangu wa kizungu, umeona bwana. Ilitupita golf moja ya wazee.
Mm.
Sha! Ilivyotupita wakaenda mbele huko, wakalitani, wakazunguka tena, wakawa kwa nyuma yetu.
Mm.
Sasa sisi pale tumemaliza, mimi nimechukua simu yangu nimemaliza, tunatoka sasa mdogo mdogo tunaelekea Faraday kuchukua gari ya Telefontini. Mdogo mdogo tupo nyuma, ile gofu iko nyuma. Ikawa ina suspect fulani, unajua zile mimi maniga muona, afu niko na mzungu pembeni, afu niko na yule janki.
Mm.
Yule janki naye wanamjuaga juaga huku, naye anauzaga uzaga sometime madawa pale mjini pale, wanamuita bubu. Kwa hiyo janki naye wanamjua, anauza uzaga madawa hapa. Wale kutakuwa kuna biashara pale inaendelea kati yao pale. Wazee wale wakawa wana suspect hiyo hatari. Basi ngoja tuwaone, wao wanatufuatilia nyuma nyuma, si hatuna hili wala lile. Tumemaliza ile Fox, tunaenda mwanangu, tunafika pale Faraday, tunaingia kwenye Quantum. Tunaingia kwenye Quantum, safari inaanza ya tarehe 14.
Wale wazee wamekuja walituona sisi tumeingia pale kwenye kontamu. Sasa wakawa wanaifuata ile kontamu inapoelekea Telefontini sasa.
Wapi?
Hapo tushapanda gari Faraday, sasa sisi tunaelekea Telefontini.
Mm.
Na wale wazee walivyotuona tu sisi tumeingia kwenye ile kontamu na nini, basi wakawa wanasubiri ile kontamu imeanza safari pale, wanaifuata nyuma nyuma, wanaifuata nyuma nyuma, wanaifuata. Yaani wanatufuatilia kwa sisi.
Mm.
Kweli sisi tumefika kituo chetu ndo kile kile. Tumeshuka pale.
Mm.
Tunashuka pale kwenye kampuni ya Volkswagen pale ndio kituo tunachoshukaga huku uwanja wa farasi, uwanja wa farasi ule inaitwa Wembley Stadium. Huko Wembley Stadium. Tunakatiza mdogo mdogo uwanja wa farasi, niko mimi, demu wangu mzungu na yule kichaa ambaye alikuwa anataka uzito, mteja anataka uzito wa 50.
Yule mteja yule. Mm.
Mdogo mdogo, kumbe yule bingwa wale wazee wale washaona hapa wao kuna dili itakapo inafanyika, kwa sababu yule mtoto yule atakuwepo ana kazi, anakaenda kustoku. Kwa sababu yeye huku mjini wanamjuaga juaga watoto, muda mwingine watoto wanakuwaga wanamuuziaga kazi zake. Kwa yule kutakuwepo kuna mazingira tu atakuwepo anaendelea kufanyika.
Mm.
Ngoja nipoze kwa kidogo.
Haya, wakati anapoza koo bwana TYRESE, na sisi tunazidi kumwaga moto kidogo. Wadau tunaombeni sana muweze kutusapoti kuhusiana na kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Support tunahitaji sana wadhamini wa kutudhamini kipindi chetu, kuweza kuchangia chochote ili kupata kununua vifaa pia. Na tuna namba zetu pia za kuchangia ambazo ziko WhatsApp na hizo za kuchangia. Kuna Tigo Pesa ambayo ni 0713 21 24 34, na pia tuna namba yetu ya Voda 21 24 30. Namba yetu ya Voda ni 0756 21 24 35. Hiyo ndio namba yetu ya Voda. Ya Tigo ni ile ya Tigo 13 21 24 34. Hizo ndio namba zetu za kuweza kutuchangia ili mradi kuweza kuendeleza kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni ili tuweze kusurvive pia. Kwa hiyo tunahitaji sana support zenu, tunahitaji wadhamini pia, na watu wa YouTube pia msisahau ku subscribe pia na kuchoose na kucomment pia na kulike. Na watu wa TikTok pia msisahau kutufollow, account yetu ni mpya ya TikTok, na pia mkatufollow, mka tap tap screen ili tuzidi kumwaga moto tukiwa na brother yetu kama kawaida, brother Davis.
Brother Davis, one love brother.
Tunamkubali sana. Tukiingia live moja kwa moja kwanza.
One love brother. Never miss, always my brother.
Na miss kabisa mwanzo mpaka mwisho brother Davis.
Never miss, mwanzo mwisho. Salute brother Levi na wengine wengine.
Tuendelee.
Yeah. Umeona sasa? Basi sisi sasa tunashuka mdogo mdogo pale.
Mm.
Tunaenda ndo tunaingia sasa ndani, tumeingia zetu kwenye tenti letu sasa, kwenye banda letu sasa. Namkuta mwanangu Uche nini katulia kama anatusikilizia sisi.
Mm. Mm.
Uche akaniita pembeni kwanza, akaniambia bwana nisikilize. Huyo bingwa huyo hela zake ananiuliza Uche, kaniita nje chemba kidogo.
Mm.
Tumemwacha mgeni yuko na mke wangu ndani pale.
Mm.
Akaniambia vipi kwanza huyo wewe bingwa huyo ushazi make sure hela zake kabisa zimekamilika? Nikamwambia bado si tumeingia sasa hivi, ina maana kila kitu yeye bado anacho cha kwake.
Kwa hiyo maana hajamchukua mtu wa kubeba naye mzigo.
Kaja yeye mwenyewe yule dogo. Ana kila kitu chake pale mwenyewe, ndio maana sasa sijajua hapa inakuwaje, mwenyewe atabeba vipi, lakini sisi tunachotaka tukabidhiane, kila mmoja afe na chake.
Mm.
Tumkabidhi chake, atajua mwenyewe akifa nacho huko, aking'oka nayo atajua mwenyewe.
Ni yeye mwenyewe.
Yaani mteto wetu ndio uko hivyo. Mkishakabidhiana kitu tu basi, lolote pale linalotokea ni lako.
Sio lake.
Ukikutwa nacho tena ni chako tena, sio changu. Hata kama ni mada yangu ndio nimekuuzia. Sio kwa sababu mzee ndo aje hapo akukute nao useme oh kaniuzia huyu. Yale yanakwenda kama yako. No matter alikuwa yangu.
Mm.
Sio basi.
Nakusoma.
Mimi nikamwambia bwana hapo yeye ndo namsikilizia sasa yeye, au sio? Kana mazungumzo yale, ule ugeni nao kumbe umekuja, umenisoma, umekuja ukapaki gari kule nyuma kule kwenye kampuni ya Volkswagen, wakawa wanakuja kwa mguu. Wanakuja kwa mguu, wamekuja kwa mguu, wamekuja kwa mguu, kiminyato, si unajua zile?
Mm.
Kiminyato mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo, mdogo mdogo. Kimya kimya, kimya msisi, unajua, na kile kijiji unajua sasa hivi madira hamna, yani kuko quiet, kumepoa. Hakuna hata movement kama before.
Mm.
Basi kimya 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 kimya. Wakafika mpaka kwenye ile tenti langu, wakawa wamedunda yani, Wanasikiliza maongezi, sisi tupo ndani, wao wanasikiliza. Sasa mwanangu, sasa tunafanya. Nikamwambia mimi hela nipo nayo hapa, poa, hesabu basi hela ili tumalize kazi. Unajua zile. Bwana Mungu mkubwa wewe.
Mm.
Wazee kumbe wako nje sasa, wao wanasikilizia. Si unajua zile. Wasiona hapo kuna dili itakuwa linaendelea.
Nyie hamna habari yani.
Sisi hatuna habari, sisi wote tupo ndani.
Mm.
Niko mimi Uche, wote tupo ndani. Sasa mwamba kahesabu hela zake, kahesabu hela zake, kaweka mezani, kahesabu kaweka mezani, kahesabu kaweka mezani, kahesabu hela zake zote kaweka mezani. Mimi nikazipitia na mimi tena nikazipitia. Nikamwambia bwana bibi, sikiliza. Hela hapo ya uzito wa 50, uzito wa 50 hapo hela. Sasa kazi inakuwaje sasa? Utaondoka nao vipi mwanangu? Namuuliza sasa. Au nikugea hapa mwenyewe? Bwana yule mzee sasa sijui pale yeye akawa kashahisi labda ndo kazi tunayo. Mimi bado sijaitoa kule kwenye chaka langu, ila yale mazungumzo tu bwana, sasa kazi sasa wewe utaondoka nao vipi mwanangu?
Ah. Tukupe.
Namwambia hivyo. Sasa utaondoka nao kwa staili gani sasa mwanangu? Ndo namuuliza hivyo. Wale wazee kule nje wakawa wao wanafikiria sasa ngoma mambo pale yote tena hadharani, yani unajua. Wao wanafikiria mambo yote tena hadharani. Kwa hiyo sasa mwanangu utaibebaje sasa? Wewe usijali tu, haina tatizo, nitaondoka nayo mwenyewe, najua tu nitaibeba vipi.
Mm.
Hii si ndio wakatuvamia mule ndani.
Mm. Chini ya ulinzi.
Ndani mule. Kakoki kakapandisha, si unajua zile. Mimi niko bado kazi sijaitoa kule.
Mm.
Wao waliposikia tu na mimi namuuliza tu bwana, kosa mwanangu utaibeba vipi ile na ule ugeni. Mimi ikabidi nizikumbatie zile hela kwanza pa. Nikawa nimezikumbatia zile hela, nimezitia kwenye fulana namna hii. Kwani vipi? Mko chini ya ulinzi kwanza hapo. Hicho nini? Nikamwambia hizi hela mzee nimezishika. Nikamwambia hizi hela weka chini kwanza. Mwaga chini tuzione. Basi nikazimwaga pale mezani. Hela zetu hizo kiasi fulani hizo. Namwambia yule mzee hivi.
Mm.
Hela zetu hizo kiasi fulani ambazo hela za uzito wetu wa 50. Nikamtajia kama zilivyo.
Mm.
Nikamwambia ndio sisi tunazijua hizo. Madawa yako wapi? Ule mpa mwenzio mliokuwa mnauziana. Nikamwambia madawa gani wewe hujasikia, umesikia vibaya, sisi hatuna hatujafanya biashara ya madawa hapa. Hii ni hela yetu ambayo tunataka ya michango, yani kwa sisi wabongo, kwa wabongo tuna michango yetu. Ndio hapa tulikopo sasa kwenye majumuisho na nini sasa viende vikanunuliwe vifaa, tuna timu yetu tumeiandaa nje huko. Kwa hapo mimi sinajua na mwanangu Silva na yeye si mtu wa mipira. Kwa hiyo nikamwambia kabisa hapa hii timu yetu ndio tunaiandaa na hivi ni hela za vifaa.
Mm. Mm.
Tunataka tukanunue vitu vya mchezo, ndio hela tulikuwa tunaichanga. Haya ni majumuisho, tumepiga mahesabu wa hela zetu na nini wadau na nini, ndio hela hizi hapa ndio tulikuwa tunafanya mahesabu. Kwa hiyo unasema madawa hayo wako wapi? Sio kweli. Bwana wewe, kabidi pale tena wote tulaze chini. Chini, si unajua zile tukalazwa chini pale, mzee anza kusachiwa.
Mm. Mm.
Mlungu kaa pembeni hapo, kaambiwa wewe mama kaa pale. Mama wewe kaa pale. Mama kaa kwa pembeni pale.
Mm.
Sisi tunachezea sachi, tunajua zile. Sasa kadri tunavyozidi kuchezea sachi, wale wazee wenyewe kwa wenyewe nao wanazidiana akili. Sisi wametufunika hivi, tunajua zile.
Mm.
Tuko chini. Wengine naye anachondoa zile hela pale mezani, anajipigilia.
Mm.
Sijui unanielewa?
Mm.
Anachondoa na yeye pale mezani wanajipigilia.
Mm.
Wame sachi sachi na wewe, sachi sachi na wewe, sachi sachi na wewe. Madam mwanangu haonekani. Umeona? Na mimi kule yani yeye nilipokuwa nimewapigia nilikuwa bado sijachimbua. Yaani nilikuwa nachimbua tayari na kunang'oka. Naisha nayo.
Mm.
Bwana sachi sachi na wewe, mwisho wa siku sasa pale sisi tunaondoka. Wanaaga pale, wanaondoka. Si ushahidi hamna.
Ah.
Wanatuachia pale. Wanamaliza kutuachia pale. Mimi inabidi nitoke kwanza, niambie mwanangu hebu tuenzetu kwanza. Tuwafuatilie hao tuone ugeni wao wanaondoka kweli au vipi.
Ondoka kweli.
Hela zetu bado ziko pale pale. Sasa ile tunatoka tunawasindikiza wale, kweli tunaiona gofu ile inaondoka.
Mm. Mm.
So wamekosa ushahidi basi na nini.
Mm.
Kurudi kwenye hela pale kuhesabu zile hela, hela hazijatimia. Hela pale hazijatimia. Hela zimechondolewa pale 6,000 nzima, sijui 7,000, hela haipo. Dogo anakuambia bwana, mimi hela zangu zipo kamili, mimi hapa tu ninachohitaji madawa, na nilikuwa nishazihesabu.
Kaambia hela sasa kachukua nani? Sisi mimi nilizikumbatia na nilizimwaga hapa, na wewe unaona, watu wote wanaona hela nilivyozimwaga hapa. Tumemaliza hapo.